Karibu Bongo Vibe. Hii ndiyo chaneli namba moja kwa ajili ya habari za mastaa wa movie, wasanii, breaking news za moto, gossip za kuaminika na orodha kali za top 10 ambazo huwezi kuzipata mahali popote pale. Tafadhali tunakuomba utumie sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kila wakati ambapo tunakuwa tunaziachia. Bongo Vibe, we make you vibe. Hivi unafahamu kwamba Matilda huenda tukamkosa kwa baadhi ya episode ambazo zinakuja? Huenda ikawa sio kwa episode mbili au tatu zijazo, lakini baadaye huenda tukamkosa, na kuna sababu kubwa sana ambayo inapelekea haya yote kutokea, na sababu hii of course ni muhimu zaidi. Kwa hiyo imebidi tu hana namna, kwa sababu ndio inatokea kipindi ambacho yeye anaigiza. Sasa ngoja mimi nikusanue hiyo sababu, alafu nikwambie pia kwamba huenda tukamkosa kwenye episode zipi. Lakini kabla hatujaendelea, kama ni mmoja tu ambao unakubali sana Matilda akiwepo kwenye hii movie anafanya poa zaidi, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini hii video, ikiwa ni ishara kwamba unamkubali zaidi Matilda na unapenda sana jinsi ambavyo anaigiza, lakini pia unaamini akiwepo kwenye movie huwa inaongeza ladha kubwa zaidi. Sasa kilichopo ni kwamba Matilda of course hatujamshuhudia kwenye moja ya tamasha ambalo liliandaliwa hapa na Mlimani City. Tulikuwa tunaona alikuwa anaonekana wote, Kathe, Violet, Manyanya, Mdeme, Irene pamoja na wengine wote, lakini mtu pekee ambaye alikuwa haonekani kwenye ile tamasha alikuwa ni Matilda peke yake. So watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba kuna nini ambacho kinaendelea. Kiufupi ni kwamba Matilda yuko kwenye matatizo, na sio matatizo kwamba pengine amesababishwa na mtu mwingine, hapana. Hali yake ambayo anapitia sasa hivi ni hali ambayo of course hairuhusu yeye sometimes kuwa kufanya vitu fulani hivi. Mimba yake imekuwa ni kitu cha tofauti kabisa. So ukiangalia kwenye screen unaona kabisa kwamba mimba yake imezidi kukua, sio mimba kwenye movie, bali ana mimba kabisa kiuhalisia. Sasa hii kitu ni kama vile, kama ambavyo tunafahamu, wanawake wengi wanaelewa changamoto ambazo zinaweza zikamkuta mwanamke ambaye ana mimba. Kuna wakati kinatokea kitu ambacho of course yeye hapendi, lakini ndio hivyo tena. Sasa kwa taarifa zilizopo ni kwamba Matilda ana mimba, kwa hiyo kuna baadhi ya episode itabidi tu apumzishwe ili mwisho wa siku mpaka pale atakapokuja kujisikia sawa, ndipo ambapo atakuja kurudi tena na kuendelea na baadhi ya episode. Sasa inaweza ikatokea sio kwa episode mbili au tatu zijazo, pengine kwenye episode kadhaa zijazo tukamshuhudia, kwa sababu episode nyingine ni tayari zimeshashutiwa kitambo sana, lakini episode ambazo zitafuata ambazo zitatakiwa zishutiwe katika kipindi ambacho yeye atakuwa naumwa, basi huenda nafasi yake ikawa replaced na mtu mwingine, au huenda vipande vyake vikarukwa, basi wakaonyesha kwa vipande vya watu wengine mpaka pale ambapo atakuja kuwa sawa na tutaendelea kumshuhudia. So inaweza ikawa ni taarifa mbaya, lakini ni taarifa ambayo hatokaa nje kwa muda mrefu sana. Pointi ya msingi tuendelee kumwombea akae sawa, lakini kama unamkubali pia ukisubscribe utakuwa umetisha sana na kuonyesha kwamba ni jinsi gani una appreciate uwezo wake pamoja na mchango wake katika series ya Dunia. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Subscribe kwa ajili ya kwamba kama kutakuwa kuna taarifa nyingine mpya, mimi nitakuwa nawaletea hapa hapa na mtaendelea kuenjoy zaidi na kufahamu kile kinachoendelea.